Mnyama amepata sare ya kwanza, sare ya kwanza Simba anapata akiwa uwanja wake wa nyumbani dhidi ya Namungo kutoka kule kusini mwa Tanzania. Mashabiki wa Simba wengi hawana furaha, wengi hawana raha kwa matokeo haya, lakini pia wameumizwa na namna ambavyo imetumika nguvu kubwa sana kuwatoa uwanjani. Walio mbele yangu ni mashabiki wawili wa klabu ya Simba, baba na mwana, lakini pia naye Kiwale hapa wanakwenda kuniambia nini ambacho inawezekana. Bwana injinia anapatia sana nini pale Yanga?
Mimi nasemaje? Na ninasimama katika ukweli. Japo tumepigwa vidole sana, lakini sisi tulikuwa tunaangalia baadhi ya vitu. Yule injinia akafanikiwa, uongozi uko bora, wachezaji wa Simba wako vizuri, hakuna mchezaji wa Simba mbovu. Niambie mchezaji wa Simba nani mbovu ndani ya Simba Sports?
Nakusikiliza.
Hakuna mchezaji wa Simba mbovu. Angalia Chilunda kakaa benchi muda gani amekuja kukuasha hapa. Unaniambiaje Simba ina wachezaji wabovu?
Simba
Viongozi ndio wabovu. Kwa nini? Mimi nakwambia sisi tulikuwa tunaangalia. Niambie mchezaji wa gani wa Yanga ameletwa na mtu pasipo injinia kwenda kumfuata mwenyewe?
Simba kuna watu wameletwa na watu bila kwenda viongozi wenyewe.
Wapi? Wamemleta mtu akwambia eti scout wa Simba kwa sababu kakaa ni mzungu, shabiki wa Simba eti wa muda mrefu scout. Ana kazi gani yule ndani ya Simba wewe? Kuna vitu lazima tuviongee bwana. Yule mpigaji tu scout gani yule? Wewe unamjua?
Yaani Simba hii
Unamjua? Eti kisa ni mzungu anaposti posti akiwa na jezi ya Simba wanasema Simba. Maisha gani? Kuna vitu ambavyo sisi tunaumia.
Nataka uniambie bado ligi mechi ya 8 ya 9 hii bado mapema tu. Hamuoni kwamba bado Simba anaweza karikava na ikarudi kwenye mstari kwa sababu haijafungwa, imepata sare leo?
Kwanza Simba tumetoka kufungwa goli 5. Mechi ya leo tungeshinda, tungerudi at least kwenye ramani. Mpaka sasa hivi tulikuwa tunavimba huu msimu ni wa kwetu, tuchukue kombe, lakini mpaka dakika hii naweza nikakwambia 95% Simba akichukua ubingwa blaza, niko hapa.
Bwana Kiwale mwanao anazungumza kwamba haoni furaha ya Simba. Lakini tunakumbuka nyinyi mlikuwa mnasema hamna furaha lakini mnashinda. Lakini safari naona hata hiyo hata ile furaha ndogo hamna kabisa. 5 na mtani leo moya moya mnaondolewa nje na polisi kwa nguvu sana. Simba shida ni nini? Shida ni Mangungu, shida ni try again au shida ni nani?
Shida ni uongozi kwa ujumla. Uongozi wote uliokuwa juu ndo shida kubwa sana pale Simba. Unajua sisi Simba sio ile Simba ambayo kwanza kufikiria tena leo tunacheza hivi, leo tunacheza hivi. Tulikuwa tuna shida sana na kocha. Kocha akashaondoka, tunataka kuona na kirusi kingine kwenye upande wa Simba kitoke ili Simba yetu iende kukaa sawa. Unajua ukiachana na vitu vyote, sisi mashabiki ndo tunaumia sana tukiwa mtaani. Mshabiki ndo mchezaji wa 12 uwanjani. Timu ikiwa haina shabiki, hiyo sio timu tena. Umeona? Yaani Yanga na Simba ni timu kubwa sana Tanzania. Leo hii sisi Simba ni wakwenda kumkumbuka Hans Poppe kweli. Simba hii ishafika mbali, leo tunaenda kumkumbuka Hans Poppe kabisa. Yani mashabiki wa Simba tunakaa chini tunaanza kuhuzunika. Simba hii ni mashabiki ambao tunatakiwa muda wote tuwe na furaha, lakini leo hii mashabiki wote tuna huzuni. Shabiki mwenye furaha ni shabiki ambaye yeye ana faida na Simba sasa hivi, lakini shabiki ambaye anatoa pesa yake kuja kuingia uwanjani sio shabiki ambaye anaweza kuwa na furaha kipindi hiki cha Simba. Mashabiki ambao wanapewa hela, wanapewa hongo na viongozi waliokuwa juu wamekaa kimya, hapo wana nafasi kubwa sana ya kuongea. Umeona, lakini wao wamekaa kimya kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanaona wakizungumza watakosa baadhi ya haki kwenye klabu ya Simba, lakini naona si sawa. Kwa nini tunashindwa kuzungumza kweli? Sisi mbona mwanzo tulikuwa tunazungumza kweli, tunaitwa Simba mluki, leo iko wapi? Kila mtu sasa hivi anaona kocha kwamba alikuwa hafai, sikafukuzwa. Bado viongozi wengine tutaona watafukuzwa. Sisi tulikuwa tunazungumza kweli na tutasimama kwenye haki siku zote Simba itakapocheza.
Wanasema ikishinda ni ya wote, lakini ikifungwa Mangungu. Yaani jumba mnamwangusha Mangungu sasa hizi ikiwa imefungwa.
Hatuwezi tukakubali.
Hamna kitu kama hicho. Yaani hakiwezekani.
Yeye ni mtazamo wako, lakini sisi kama mashabiki ndani ya uongozi wa Twageni na Mangungu, Simba imefanya nini? Haya, Simba imefanya nini?
Hamna kitu.
Kuna vitu wana Simba lazima tuamke.
Simba mpiga mtani, mmechukua ngao juzi.
Kumpiga Yanga sio mafanikio ya Simba Sports. Simba tunahitaji makombe.
Simba robo finali.
Hakuna, nimekwambia hivi kwenye
Mmecheza African Football League juzi tu.
Sikilize, mashabiki wa Simba tuamke. Kwa nini tusiongee? Ndani ya uongozi wa Twageni na Mangungu, Simba imefanya nini? Imechukua ngao ya jamii Tanga.
Imechukua ngao.
Sasa Simba ni ya kuchukua ngao ya jamii.
Robo finali
Kushiriki mashindano makubwa. Sasa waandishi vitu vinaonekana bwana.
Leo hii pale kuna
Kwa hiyo mmezidiwa na Yanga kila kitu.
Yaani mpaka sasa hivi mimi
Mmezidiwa na Yanga kila kitu.
mpaka sasa hivi nakwambiaje?
Kwa hiyo uongozi wa Yanga umewazidi uongozi wa Simba.
Uko bora.
Engineer Hersi kawazidi viongozi wa Simba Kila kitu.
kabisa, kila kitu.
Kila kitu.
Kwenye upande wa uwekezaji katuzidi.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule.
Lokoma TV hatuna bababa.